Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ninataka niwaambie na kuhakikishia yale niliyoyaahidi, na bahati nzuri niliahidi na ninyi mkaniamini, mkanichagua mimi, mkachagua wabunge. Nataka niwaambie kamwe hakuna moja litakalobaki. Tuliahidi kutengeneza barabara za kutosha katika mkoa wa Katavi. Leo nimetoka kule nazindua barabara, na kesho nitazindua hii barabara, na nitaweka jiwe la msingi ya barabara inayoenda mpaka Tabora kilomita 359 kwa kiwango cha lami, na nitaendelea mpaka Tanganyika kwenye wilaya mpya, nako nataka tupasue barabara mpaka Uvinza. Lakini pia maandalizi ya barabara hii Sitalike kwenda pale kwenye kona, mnaijua ni kona gani? Kibaoni, nayo tutaitengeneza kwa kiwango cha lami. Ninafahamu hapa huwa kuna mabishano mawili. Wapo wanaotaka wapite barabara ya Kibaoni, wapo wanaotaka wapite barabara ile ya upande ule ikatokezee Kizi, si ndio? Kupanga ni kuchagua. Mnachotakiwa ninyi ni barabara na iwe ya lami. Kwa hiyo lami zinaenda eneo moja, yale ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Ni lazima tuangalie uwezekano wa kutengeneza barabara nyingi zinazounganisha mikoa na mikoa na zinazounganisha mataifa. Tukimaliza ile ya Tanganyika kwenda Uvinza, magari yatakuwa yanatoka Uganda, Kampala, yanapita hapa yanaenda mpaka Zambia. Na ninyi wananchi mtafanya biashara, karanga zenu hapa, na ninyi ni wakulima wazuri wa karanga, zitakwenda kuliwa mpaka Zambia. Nasema uongo? Sitalike oi! Lakini mlipokuwa nikichaguliwa na ninyi, yako niliyoyaahidi pia ya migogoro ya ardhi. Na ninyi hapa Sitalike mlikuwa na migogoro ya ardhi. Ninajua mlikuwa mnakahitaji hitaji kapoli kapoli ka eneo lenu ye. Na ninyi kwa sababu mlinichagua mkiwa na malengo ya kuwasaidia, na mimi kwa sababu ni rais wa watu wote hasa wanyonge, niliunda tume ya mawaziri, na kiongozi wa mawaziri huyo yuko hapa leo, Mheshimiwa Lukuvi. Lakini nina mawaziri wengi tu wako hapa karibu 10, na nina wabunge wengi tu pamoja na wabunge wa hapa, na nina viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nafikiri kesho tutafanya mkutano pale, watajieleza vizuri. Lakini tuliamua kwamba baadhi ya kero ambazo zilikuwa zinawasumbua katika mkoa huu wa Katavi ni kwamba palikuwa na maeneo ambayo mlikuwa mmeyavamia na yalikuwa ni ya hifadhi za taifa. Ndiyo maana kila siku mlikuwa mnafatwa, mnapigwa, mnachomewa nyumba zenu, mnachomewa vyakula vyenu. Nikasema wakati wa urais wangu mimi kama Magufuli ni lazima nifunge hii dhuluma inayokuwa inafanyika kwa wananchi maskini. Niliunda tume ya mawaziri 8, wameleta ripoti na nimeshatoa maamuzi. Katika vijiji 60 vilivyokuwa katika wilaya hii na mkoa huu wa Katavi ambavyo vilikuwa vimevamia maeneo ya hifadhi, nimeamua vile vijiji viendelee kubaki kwenye hifadhi humo humo. Na kwa hapa Sitalike, vijiji ambavyo nimeamua viendelee kubaki mle ni kijiji kinaitwa Igarukiro, Kuna kijiji kinaitwa Ilangasika, kuna kijiji kinaitwa Kabenga, kuna kijiji kinaitwa Kaloleni, kuna kijiji kinaitwa Situmbike. Situmbikwe oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Situmbikwe, ninyi muendelee kutumbika hapa hapa. Hakuna mtu wa kuja kuwatoa. Mtakaa hapa na kura mtapigia hapa hapa na maisha yenu ni hapa hapa. Situmbikwe oye! Kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayekuja kubomoa hata kama ni choo. Hakuna mtu atakayekuja kufanya chochote hapa kwa kuambia mtoke. Mimi ninawaambia leo, kaeni hapa. Ila niwaombe kitu kimoja. Eneo tayari limeshajulikana lenu ambalo mmeshalivamia. Hawa wanyama pia tunawahitaji. Na ninataka hii mbuga ya Katavi National Park iwe mbuga ya kimataifa. Nataka ninyi wananchi wa hapa na maeneo ya mkoa huu muanze kupata fedha kutokana na hii mbuga. Watu walizoea kwenda Serengeti National Park, Arusha National Park, Ngorongoro National Park. Wanatengeneza pesa, wenye magesti wanapata huko. Nataka vile vile wazungu wawe wanakuja huko, ili ninyi wenye gesti zenu, nyumba za kulala wageni, vyakula vyenu, miwa yenu, mahindi yenu, matunda yenu yataliwa na hawa watu. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, msije mkaendelea tena kuvamia. Na niwaombe TANAPA, kwa sababu mawaziri wako hapa, waanze kuweka alama kama zilivyowekwa alama za barabara. Mimi kwenye barabara tulikuwa tunaweka alama zetu, ukiipita shauri yako. Sasa kwenye eneo ambalo litabaki la hifadhi, napo waweke alama za hifadhi ili wananchi wajue wasivamie. Lakini kijiji hiki, yale maeneo ambayo tayari yameshavamiwa yanabaki kuwa ya wananchi, sio ya hifadhi. Na niwaombe ndugu zangu, kwenye mto pale kuna mamba, kuna viboko. Wale viboko tunawahitaji. Nitawaomba sana ndugu zangu wa TANAPA, najua wako hapa na uongozi wa mkoa, mtengeneze fensi nzuri ya kuwa protect wale viboko, ili wawe wanasogea kule tu chini, wawe na njia yao ya kunywa maji, lakini pia na kwenda kuchunga kule, ili wasivamie maeneo ya wananchi. Na ninyi wananchi msiende kuwachokoza wale, tunawahitaji. Lakini wanaweza wakapanga muda. Najua ninyi mnapenda nyama, hata na mimi napenda nyama pamoja na samaki. Nimewaambia watu wa TANAPA watengeneze utaratibu maalum, siku chache chache, hata kama kwa mwaka mara mbili, wanakwenda wanaua kanyama kale ka kiboko, tunakuja tunakashambulia wote tunakara, ili viboko tuwatunze na sisi watutunze. Sitalike oye! Ndugu zangu, mambo mengine tunaendelea kuyashughulikia. Umeme unakuja, utasambaa kwenye maeneo mengi. Watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tutaendelea kufanya hivyo. Hospitali tunajenga, vituo vya afya tunajenga. Na mimi niwapongeze kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya katika kilimo. Mkoa wenu ni wa 4 katika Tanzania nzima kwa uzalishaji.
Endeleeni kuchapa kazi. Serikali yenu iko pamoja na ninyi. Na nichukue nafasi kuwapongeza sana viongozi wa CCM, viongozi wa chama. Nina uhakika sijawaangusha. Walinituma nishughulikie kero. Kero ya ardhi nimemaliza. Kero ya barabara nimemaliza. Kero ya shule nimemaliza. Kero ya hospitali na vituo vya afya, tunajenga hospitali ya mkoa hapa, tunaimaliza. Na makero mengine tutaendelea kuyamaliza. Niwaombe ndugu zangu, tuishi kwa upendo, tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Tuko pamoja na nafikiri tutaweza na tutafanikiwa katika maisha yetu na kuendeleza taifa letu. Ninawaomba basi mawaziri wangu angalau wawasalimu tu muwaone kila mmoja mmoja hapa asalimu. Nina waziri wa maji na nini, wote wako hapa. Hebu wape maiki wasimame pale. Nendeni hapa mawaziri wote, kila mmoja asalimu. Naona bado tuna ratiba kidogo.
Sitalike oye! Ndugu zangu, mimi niliosimama hapa ninaitwa Profesa Mbarawa, waziri wa maji. Tunao mradi wa maji hapa, lakini tunajua bado natakiwa ufanyiwe extension. Naomba niwahakikishie kwamba tutafanya hivyo. Mradi wa shilingi milioni 187 umemalizika.
Wanasema hawakuoni.
Sasa tunaendelea. Hawanioni?
Hebu ingia kwenye gari hapo, kila mmoja mmoja mwe mnaangalia. Si mnataka muone? Tena huyu anaruhusiwa hata wanawake watano kuoa.
Sitalike oye! Ndugu zangu, mimi niliosimama hapa ninaitwa Profesa Makame Mbarawa. Ninajua tunao mradi wa maji ambao gharama yake ni shilingi milioni 187. Umeshakaribia kumalizika na sasa hivi wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini bado tutaendelea kuboresha kila mara ili kila mwananchi kama yuko hapa mjini ama yuko sehemu gani apate huduma ya maji safi na salama. Sitalike oye!
Haya, kila mmoja wanaenda haraka haraka, msisubiri, mnajitaja majina pale mawaziri wangu. Watu wa Sitalike wanataka kuwaona, si ndio? Au ametosha huyo mmoja? Haya, maweja sana.
Sitalike hoye! Magufuli hoye! Alitutuma tuje tuondoe kero ya Sitalike, na leo ametangaza mwenyewe kwamba Situbwike inabaki pale ilipo. CCM hoye! Sasa wataalamu wangu watakuja kuwafundisheni namna ya kuweka matumizi bora ya ardhi na kuweka hiyo mipaka aliyoagiza Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Wanataka jina lako.
Mimi naitwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi.
Wasalimu kwanza kikwenu, kwa sababu wewe si ni wa hapa hapa. Huyo ni waziri wa barabara, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, anaitwa Injinia Kamwere.
Sitalike oye! Mwasingwa ule mweyazima mwatwima chani ni nyama zilipo eh? Mheshimiwa Rais ameshaagiza, kwa hiyo serikali itafanya utaratibu. Mheshimiwa Rais, hili ni jimbo la Nsimbo, mkoa wa Katavi, lakini mimi ni mbunge jirani, mbunge wa jimbo la Katavi pale Inyonga. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Ulianza ziara mkoa wa Katavi. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kilichoahidiwa, hakuna ilani hata moja iliyoahidiwa ambayo imeachwa, na maeneo mengi imekamilika. Tumebaki kukamilisha vilivyobaki vidogo vidogo, na leo ameniagiza kwamba sasa tujenge kilomita 71 zilizobaki kutoka Kibaoni mpaka Sitalike. Jamani, tumpe nini Mheshimiwa Rais? Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, na ikifika mwakani
Munipe mke.
Ikiwapendeza na kina mama mpo na mnashiba. Sitalike oye!
Haya, asante sana. Mwingine aingie pale. Au mmetosha?
Kaa kwenye kiti. Simama hapa. Kaa kwenye kiti hapo mzee wangu, taratibu. Sasa simama kwa nje.
Sitalike oye! Mimi naitwa Japhet Hasunga, waziri wa kilimo. Kazi yangu ni kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati ili muendelee kulima na mkoa wa Katavi huwa wa kwanza Tanzania nzima. Hongera sana.
Asante.
Sitalike oye! Magufuli bomba si bomba! Magufuli bomba si bomba! Mheshimiwa Rais, wananchi wote unaoona hapa ni wananchi ulioomba kura, na wao kwa imani yao kwako walikupatia kura, lakini uliwaahidi kwamba utalinda maisha yao na utalinda mali zao kwa nguvu zako zote. Wananchi wa Sitalike, mbele yenu naomba niwathibitishie kwamba Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ameendelea kulinda uhai wenu pamoja na mali zenu, na ole wake aendelee kujitokeza au jambazi au mwizi au mbakaji, hawana nafasi kwa serikali ya Magufuli. Magufuli oye!
Huyu ni Waziri Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani. Anayefuata ni Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ustawi wa jamii na maendeleo.
Sitalike oye! Nsimbo oye! Ndugu zangu wa Sitalike, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anaomba kura aliahidi kuboresha upatikanaji wa dawa na huduma za afya. Nafahamu hapa kuna zahanati, hatuna kituo cha afya, lakini kwenye dawa Mheshimiwa Rais ametekeleza na upatikanaji wa dawa sasa hivi ni mzuri. Jambo la pili, ndugu zangu wa Sitalike, tunajenga hospitali mpya ya rufaa ya mkoa ambayo itakuwa pale, mambo yote hakuna kwenda Mbeya. Ukitaka CT scan unamaliza Mpanda, ukitaka MRI unamaliza Mpanda. Magufuli oye! Asanteni sana mheshimiwa. Tutaongea kesho, lakini tayari tumepata mwezi huu bilioni 3.1 kwa ajili ya kuharakisha ujenzi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Anayefuata ni waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mwana Ruhaga,
Sitalike oye! Sitalike oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa wananchi hawa ni wafugaji, hawa wananchi hawa ni wavuvi. Mheshimiwa Rais, uliposema kwamba hapa kazi tu, ulianza kujipanga hata kupata mawaziri wa aina ya hapa kazi tu kama akina Mpina. Wananchi mnashuhudia kwamba mambo makubwa haya, mgogoro mkubwa wa ardhi, mgogoro mkubwa wa wafugaji kila sehemu. Mheshimiwa Rais amekuja mwenyewe amesema. Kwa hiyo hapo tumeshapiga hatua kubwa ya kumaliza migogoro ya wafugaji nchi hii. Ninajua zipo changamoto nyingi huku mnatudai za chanjo, za malisho, za nini. Hizo zote tutaongea sana kesho tutakapopata nafasi kwenye mkutano wa hadhara. Lakini tuko vizuri, wafugaji nendeni mkafuge, wavuvi nendeni mkavue.
mnafurahi eh? Wote mmefurahi sana eh? Haya, anaingia mwingine. Huyu ni waziri wa madini, Mheshimiwa Doto Biteko.
Sitalike oye! Magufuli oye! Sasa jamani, nyosha mkono basi Mheshimiwa Rais aone. Ukiona mtu anyoshi mkono ujue anadaiwa mahali ukweni. Magufuli oye!
Mheshimiwa Rais, hapa tulipo Nsimbo Sitalike ni maeneo ya wachimbaji wako, na wewe umetuelekeza tuwapatie maeneo ya kuchimba. Mheshimiwa Rais, hawa ni mashahidi. Ule utaratibu uliokuwepo wa wachimbaji wadogo kuona kadhahabu anakuja mzungu kuwafukuza, hiyo ni zilipendwa kwenye serikali yako. Sasa hivi wanachimba wenyewe, mapato wanatumia wenyewe, na hapa umetuelekeza tuwatengee maeneo. Mheshimiwa Rais, tayari dilifu ambayo kwa miaka mingi walikuwa wanaililia tumeitenga kwa ajili ya kuwapatia eneo wao. Eneo la pamoja na maeneo mengine ya Kapalamsenga na mengine yote ya Kabindi tumewafanyia na utafiti kabisa ili muweze kuanza kuchimba. Mheshimiwa Rais, hawa wachimbaji wa Tanzania sasa wanatembea kifua mbele. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Bado mnataka mawaziri? Aliyoromo lalisoza. Haya, anayekuja ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hiyo serikali yote iko hapa.
Magufuli oye! Sitalike oye! Mheshimiwa Rais na wana Msimbo kwa ujumla na wana Sitalike, mimi naitwa Suleiman Saidi Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rais, ulituma na dadangu Umi hapa kama ni pacha wangu. Sisi katika sekta ya afya kwanza katika mkoa huu, Mheshimiwa Rais, ondoa mashaka. Kila halmashauri sasa inapata hospitali yake ya wilaya. Na wana hawa Msimbo mwaka huu tunaanza kuwajengea hospitali ya wilaya mpya. Kati ya zile hospitali mpya 27, Msimbo atapata hospitali ya wilaya mpya. Kwa hiyo mkoa huu wa Katavi, wilaya zote, halmashauri zote zitakuwa na hospitali ya wilaya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mwaka huu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na jana tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umetuzindulia rasmi swala zima la uandikishaji katika wapiga kura siku ya tarehe 24 mwezi wa 11, watu waweze kwenda kupiga kura. Niwaombe wanasitalike, kuanzia jana mpaka tarehe 14 jitokezeni mkajiandikishe. Lengo kubwa ni kwamba muwe na sifa ya kufanya uchaguzi siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019, tupate serikali imara zitakazokuja kusimamia na kushuhudia na kuhakikisha juhudi za Dr. John Pombe Magufuli zinaenda mbele. Asanteni sana.
Jamani, muwashangilie mawaziri wangu basi wote. Mawaziri oye! Ninao, nani amebaki? Ninao pia mkuu wa mkoa wa Katavi, ninaye mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ninao watendaji wengi, nina lasi, nina nini. Kila mmoja akizungumza hapa tutakesha. Niwaombe tu ndugu zangu mtuelewe, ninawapenda, ndio maana tumesimama hapa, tuko pamoja katika kujenga taifa letu. Sitalike oye! Tanzania oye! Mbunge wa jimbo hapa yupo? Haya, hebu wasalimu hapo mbunge bana.
Sitalike oye! Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, wananchi wote wanaona hapa wamesuzika sana na swala la Situbwike. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa eneo hilo. Mheshimiwa Rais, walinituma na mambo mengine mawili. Wanaomba pia katika mto Katuma ambao ndio mpaka kati ya kijiji na hifadhi waweze kupata eneo la uvuvi. Hilo wanakuomba Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri uliofanya kutatua kero migogoro ya ardhi vijiji 920 ulivyopitisha nchi nzima, pia tulikuwa na maombi ya maongezo ya maeneo kutokea Igongwe kwenda maili 10 kule Magamba upande wa manispaa. Hilo nalo ni ombi ambayo Mheshimiwa Rais.
Hilo ombi nimelikataa. Usiombe vingi sana, tutashindwa.
Amina, amina.
Unajua ukipewa alafu kila siku unaomba tunose huko biwa. Mnanielewa ndugu zangu? Tumepunguza maeneo haya, tumeruhusu watu wapo, halafu bado tena mnaniomba mengine.
Huo ni uchokozi ndugu yangu. Ninajua mbunge unahitaji hayo maeneo kwa ajili ya kura, lakini pia tunahitaji hizi hifadhi kwa ajili ya kupata fedha za kigeni. Barabara tutazijengea nini? Hospitali tutapata wapi madawa? Ni lazima tuwe watu wa kiasi. Hata kwenye maandiko inazungumzwa hivyo. Tumesacrifice hili, tumejitolea kwa dhamira yetu kwamba hili eneo tunawaachia. Ninajua hapa huwa mnasumbuliwa na simba, nafahamu. Tumesema hili tuliache. Tumetaja vijiji karibu 5. Sasa mtu unatoa roka byole nanke wako kila rushiko wano mpaka doro kina ozo gonu meja. Nasema uongo jamani? Doroka byole na mke kila rushiko waromvi woka doro kwe peri kaya. Ninazungumza lugha ya hapa, najua mnanielewa. Kwa hiyo mbunge namshukuru, anafanya kazi nzuri. Lakini usitumwe kila kitu, hata vitu vingine viache. Ili tumalize kwanza haya maeneo tulionayo. Nimekuja pale nilipokuwa naangalia upande wa kushoto hivi, watu wanaendelea kusogea ndani tu. Nimeziona ng'ombe kule. Nikasema hawa ndugu zangu mwishowe watanikatisha tamaa. Nimetoa vijiji 920. Vijiji 920 katika nchi nzima ambao walikuwa wamevamia kwenye hifadhi, tukasema hapana, vitaendelea kuwa vijiji vya serikali. Tumetoa hifadhi zaidi ya 12. Tumetoa hekta, hebu ngoja niangalie hapa data zangu niwasomee kabisa. Najua mbunge amechokoza. Tumetoa vijiji 920 ambavyo vinabaki ndani ya hifadhi. Tumefuta mapori tengefu 12 yenye hekari 70,659. Misitu ya hifadhi 7 yenye ukubwa wa hekari 46,715 nayo tumeifuta. Serikali imeridhia kumega hifadhi za misitu hizo 14 na hizo zote tunaziweka kuwa ndani ya wananchi. Sasa bado mnataka tu nimege, hata hii bado sijaiachia vizuri. Mbunge tena anataka kumega. Basi achague mbunge, nikamege huko alikotaka, hii ni yarudishe yawe ya hifadhi. Mnasemaje wa jamani? Nirudishe hii kwenye hifadhi nikamege anakotaka mbunge. Kwa hiyo ni haya, si ndio? Basi mkubali na hiki tulichokitoa. Vijiji vimetosha. Vijiji ndugu zangu, vijiji viko 5. Na katika mkoa huu wa Katavi peke yake ni vijiji 60. Jamani, hayo yote ni madogo. Basi Mungu awabariki sana. Sisi tunawapenda, tunawaonea huruma. Sisi ni serikali ya wanyonge. Naomba muendelee kutusikiliza. Tumekuja hapa, mengine tutayatatua hapa hapa. Ninajua kuna baadhi ya kero kero, wengine kero zao binafsi, zingine zitamalizwa na mkuu wa wilaya, zingine zitamalizwa na mkuu wa mkoa. Siwezi nikashughulikia zote. Hilo ni lazima niwaambie ukweli. Msinipeleke mnakotaka ninyi. Tumewaletea mkuu wa mkoa mzuri sana. Umenielewa? Ni kazi yake nyingine niliyomleta hapa kuja kushughulikia kero. Zile kero kubwa kubwa zinazomzidia mkuu wa mkoa ndizo ninashughulika nazo, ndio maana nimekuja hapa. Sasa huyo kwa mfano ana bango anasema ana kero sijui na nani na polisi na nani. Hilo bango linasemaje? Kero binafsi. Sasa kero binafsi nize nishughulikie na hunene. Mimi nashughulikia kero za watu wengi. Kero binafsi watashughulikia wabunge, ndio maana mna mbunge hapa, naye alipigiwa kura kama mimi. Kero binafsi zitashughulikiwa na diwani wenu, naye yuko hapa, mpelekee hizo kero. Kero binafsi mpelekee mtendaji wa kata. Kero binafsi mpelekee katibu tarafa.
Kero binafsi mpelekee mkuu wa wilaya. Kero binafsi mpelekee mkuu wa mkoa. Sasa kero zote Pinajimare, sina mimi nitakuwa kero. Mwisho nitakuwa naitwa jina kero, kero, kero. Jina langu ni Magufuli. Kwa hiyo kero binafsi muachie watendaji ambao ninawaamini sana na wanafanya kazi nzuri. Na mbunge hamkukosea, mlichagua mbunge mzuri tu sana. Ndio maana anaomba tu kila hene. Lakini ninachotaka kuambia jamani, tuko pamoja. Tuendelee kuchapa kazi, kuilinda nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Tujenge Tanzania mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.